Nitakuulize swali.
Leo subiri. Leo kushakuja na swali. Si story.
Ehe. Leo swali nakuuliza swali dogo tu.
Ah.
Kwa mfano familia yangu ikikwambia leo nataka umwache mtoto wetu, hatukutaki tena, mpe talaka, utafanya nini?
Nkujibu.
Ndio nijibu.
Utarizika?
God have mercy upon us.
Nitaridhika.
Mke wangu bwana, familia yako, yani wazee wakisema kwamba tuache mwenetu hatutaki tena uko nawe. Mimi nakuacha haraka.
God have mercy upon us.
Maana nishatoka kukaa na familia ya omba omba. Familia humjui mzee, humjui shemegi, humjui kaka, la humjui nani. Wote utaona kama walemavu. Kuchwa piga simu. Shemegi ya shilingi 5,000.
Kwa maana hiyo kumbe mume wangu,
Mke wangu. Nakuacha haraka. Tena haraka.
Kumbe una roho mbaya eh?
Sana. Na anapiga simu tena. Rashidi. Ya Rashidi eh! Ishajua kama kushajua sasa hivi muda kurudi baharini. Lakini nakwambia vipi? Sijapata samaki wa kugaia mtu. Sijapata samaki wa kugaia mtu. Maana tangu tufike hapa Kigamboni nakwambia vipi Rashidi?
God have mercy.
Tutoke tu baharini angalau tukatafute pesa. Lakini wewe mwendekeza mkeo kazi yako kukaa ndani. Sasa nakwambia mimi sijapata samaki wa kugaia mtu. Napata samaki wangu watatu na zangu mpelekea mke wangu na angalau tupate mchuzi. Ehe. Nakwambia kabisa.
Mume wangu. Mume wangu. Mume wangu.
He? Wewe ulikuwa kaja huko?
Nimekuja kufuata hicho kitoweo, nimepata wageni.
Tumpata wageni? Mke wangu siku hizi mbili tulikuja hapa Kigamboni tushapata wageni. Sasa wenyewe tu wageni.
Mume wangu, unajua ukarimu wetu, tunavyoishi vizuri na watu. Kwa hiyo leo amesema anakuja kunitembelea nyumbani, kwa ndio maana nimekuja kuchukua hicho kitoweo.
Na kama kalikuwa sijarudi, na kama sipata wa samaki.
Lakini si ndio umepata?
Mke wangu hasa. Na hiyo foleni iliyoko huko kuja haraka haraka hivyo vipi?
Mume wangu asawe. Siku hizi mambo yote kiganjani. Nimerequest kwenye application ya Twende Ride. Nimeletwa usafiri uko hapo juu, boda boda nimeiacha hapo. Faster tu. Na hapa nikitoka hapa na request inanichukua inanipeleka nyumbani tena bila foleni.
Mke wangu, Dar es Salaam tunkuja juzi tu hapa. Ushajua mpaka masuala ya Twende Ride.
God have mercy upon us.
Kwa request. Sikiliza. Shika. Halafu siku nyingine usije huko kazini kwangu. Nisubiri huko huko nije mie nyumbani. Naenda kapike samaki, halafu jiendeleze kwa kina kunyajuaje masuala ya kurequest siku hizi mbili zilizokuja hapa.
Haya. Nimekuja huku makusudi. He, maana nyi wavuvi hamwaminiki. Nigambulia mkia tu.
Eh.
Eh, naenda mie mume wangu.
Leo moja alikuwa shategemea nikauze angalau nikatafutia angalau. Mwaka huu napata nke. Hii boti haitakuja
Twende sote,
taki takoi. Bora niivute au bora nipeleke kule.
twende, twende, twende mami, twende dadi, twende, twende kote, twende, twende sote.
Bora ndio juu ya hapo hapo.
Babu Genge, naona leo mapema tu.
God have mercy upon us.
Babu Genge babako. Ili si genge ni duka mkoma.
Kwenye duka na hilo duka.
Kwani munalo? Nyo. Mtoto wangu asubuhi hajauza basi kwa Babu Genge, naona leo mapema msikia kama ngengeli. Hili ni duka, mbona unapenda kuzara biashara za watu nyie? Genge genge, ile duka.
Mzee samani.
Mzee baba yako.
Samani mzee alikuwa anatoa sadaka.
Ah.
God have mercy upon us.
Na sadaka gani?
Nyo, mpenda vya bure. Hapo ndipo kuita mwanzo kanzarau. Kwa sadaka hii hata sikupi.
Na huna sadaka hata moja. Kwani kuna leo lazima ntuku ukitaka mpa sadaka umwite mzee? Nyo. Wewe hanipi kweli sadaka huyo? Najuta hapa ndipo ndakopa. Na shilingi 100 mfukoni nishajitia kiburi.